Hii ni session ya Kelvin Lomo. Huyu ni mwalimu wa viungo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye sasa anachukua jukumu hili la kuhakikisha kwamba anasimamia kila kile ambacho kinaendelea kwa wakati huu kabla hajaingia ama mwalimu mwenyewe Roberto Oliveira hajaingiza ile programu yake rasmi kuelekea kwenye mchezo ama mazoezi yale sasa ya kiufundi kuelekea kumkabili mpinzani Mtibwa Sugar. Mazoezi haya ya viungo yanasimamiwa na mwalimu huyu Kevin Lomo, raia wa Afrika ya Kusini ambaye alijiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2022, na hapana shaka yoyote anaendelea kuwapika ama kuwanoa vyema wachezaji hawa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unashuhudia hivyo sasa mazoezi ya viungo ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba akisimamiwa na mwalimu huyo, lakini vivyo hivyo pia nyota kadhaa wa kikosi hicho ama full mkoko wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa tayari kuhakikisha kwamba kila lilokuwa kubwa na jema linaendelea vilivyo kwelikweli. Unamuona pale Mwamba Jean Baleke akiwa anaongoza mstari ule wa kwanza kati ya ile mistari mitatu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mstari wa kwanza una Jean Baleke, Mohamed Hussein, Jimson, Pape Sakho, Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco. Wakati mstari wa pili unaongozwa na Show Me the Way, mlinzi wa kulia wa nchi Shomari Kapombe yuko pale, Mzamiru Yassin, Joash Onyango, Peter Banda, Kapama anamuona pale, lakini pia vivyo hivyo Erasto Edward Nyoni pamoja na Clatous Chota Chama Lusaka. Mstari mwingine kule una Kennedy Juma, Gadiel Michael, Habibu Haji Kiombo, vivyo hivyo pia kwa Momo Watara pamoja na bwana mdogo Mohamed Musa, kama ambavyo unashuhudia hivyo safari hii mazoezi hayo ya viungo, mazoezi fulani hivi ambayo kiachukulia hivyo kiangalia unaweza ukahisi kwamba ni mazoezi ya kawaida, lakini ni jambo ambalo kimsingi natengeneza utimamu wa mwili kwa nyota, kwa wachezaji, lakini pia vivyo hivyo kuona namna gani ambavyo wanatengeneza maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huo unaofuata wa hapo kesho, mchezo namba 199 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaingia vitani ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo ama kwenye uwanja wa Manungu Turiani pale mkoani Morogoro. Kwa hivyo hapana shaka ya aina yoyote, moja ya vitu ambavyo wanapaswa kujidhatiti navyo ni kuhakikisha kwamba alama tatu zinapatikana kwa ajili ya kuhakikisha rasmi wanazidi kulipunguza lile gepu la alama baina yao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Utakumbuka pia Young Africa wanaingia vitani pia siku ya Jumapili ya Machi 12 ambao wanakwenda kuumana dhidi ya Geita Gold kutokea kule mkoani Geita. Kwa hivyo hapana shaka yoyote ile kwamba ili kuhakikisha kwamba gap linapungua na kusubiri matokeo ya mtani ama mpinzani ni kuhakikisha wanapata matokeo mazuri hapo. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mazoezi ya viungo chini ya mwalimu Kelvin Lomo kutoka Afrika Kusini. Naam, na upande huu ni upande wa magolikipa wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Unamshuhudia Tanzania 1 Aishi Salum Manula, unamshuhudia pale Ali Salim pamoja na mlinda mlango kutokea timu ya vijana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba akisimamiwa mazoezi hayo na kocha wa magolikipa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Anakosekana hapa mlinda mlango Beno David Kakolanya. Hapa na shaka inawezekana ama kuna uwezekano akawa hakusafiri na timu kuja hapa mkoani Morogoro. Hatujapata taarifa zake kwamba nini kinamsibu ambacho kimepelekea ameshindwa kusafiri ama nini ambacho kimepelekea ameshindwa kuonekana mazoezini, lakini tunasubiri tuone namna ambavyo pengine tutapata taarifa rasmi kwamba Beno Kakolanya nini pengine kinaweza kikawa kina msibu, lakini ndivyo ilivyo. Walinda milango hawa watatu Ali Salim, lakini pia vivyo hivyo Aishi Salum Manula pamoja na mlinda mlango huyu bwana mdogo kutoka kikosi cha vijana cha Wekundu wa Msimbazi Simba akisimamiwa vizuri na kocha wa makipa. Utani ni mwingi kweli kweli, lakini hapana shaka yoyote darasa likiwa na utani wa namna hii basi lile somo linakuwa zuri zaidi na linaingia kwa umaridadi na kwa ufasihi mpana kweli kweli kama ambavyo unashuhudia hivyo, na hapana shaka ya aina yoyote ile kwamba itakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba ule ubora unakuwa imara zaidi, kuhakikisha mambo yanakwenda kuwa mazuri zaidi, kuhakikisha milingoti mitatu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba inakuwa imara, inakuwa dhahiri, inakuwa bora na inakuwa thabiti kuhakikisha kwamba hakuna lango lolote Kuruhusu ama hakuna yeyote atakayekwenda kuruhusu nyavu katika mchezo wa hapo kesho, pengine na michezo mingine ambayo inaweza kufuata. Na rasmi sasa, kama ambavyo unaona mwenyewe mazingira jinsi yalivyo, mazoezi ya viungo hapa na pale kwa walinda milango kama ambavyo unatazama hivyo, na tayari session ya mlinda mlango imekwisha kutamatika hapana shaka. Sasa mazoezi haya ni yale yanayofuata tayari technical.